Leo ni Machi 29 na ni siku ya Ijumaa. Karibu sana. Hii ni Daily News Digital, ni wasaa wa kukufahamisha vichwa vya habari ambazo zimejitokeza kwenye magazeti yetu kwa siku ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi ni Brown Jonas, nitakusomea vichwa hivyo vya habari, lakini kwanza nikufahamishe msamiati, ambapo leo ni neno matu. Matu ni vibonge vya unga vinavyoonekana katika ugali au uji ulioiva. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze na gazeti la Daily News hii leo kwenye ukurasa wa mbele. Habari kubwa ni ya Rais Magufuli awataka TAKUKURU kuongeza juhudi katika vita dhidi ya rushwa. TAKUKURU yawasilisha ripoti Ikulu, yaeleza ilivyopambana na wala rushwa wakubwa. Ni habari nyingine hiyo ambayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili leo. Na JPM ampa maelekezo balozi mpya wa Tanzania nchini Cuba. Yapo humu pia yameandikwa hayo. Na mabaraza ya mitihani Afrika Mashariki yaunda umoja. Undani wake taarifa hizi zote hii leo unapatikana katika gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, habari kubwa ni Aussems afichua udhaifu wa TP Mazembe, lakini Serengeti Boys kunoa makali Kigali, na kocha Azam apania ubingwa FA. Hii ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Daily News hii leo. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo, habari kubwa hii leo ambayo imejitokeza ni kamata wala rushwa sukuma ndani, maneno yake JPM. Awalipua wakala wa ndege, azuru ghafla uwanja wa ndege. Ni habari hiyo pia imeendelea katika ukurasa wa mbele. Lakini CAF yazidi kubana wabunge wake, na mama bintie watiwa mbaroni wakisafirisha kilo 30 za bangi. Lakini pia Muhimbili aanza kutibu mwenye jinsia tata, kama ambavyo pia habari hii tuliripoti hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Daily News Digital kuhusiana na kijana huyo na matibabu yake ndio yameanza hivyo. Basi undani wake umesheheni kwenye gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, habari kubwa ni ya Yanga wavamia Mwanza, lakini TFF yatenga bilioni 2 kuboresha viwanja, na Shime atamba Twiga kung'ara dhidi ya Kongo. Lakini pia habari nyingine kwenye michezo hii leo, Sokoine Marathon yarejea. Ni kwenye ukurasa wa michezo. Hivyo ndivyo vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza kwa siku ya leo. Basi undani wake unapatikana zaidi ukiingia kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo, utaweza kusoma taarifa hizi kwa undani, lakini zaidi sana ni ukipata nakala yako ya magazeti haya yote. Asante sana na siku njema.